Mtazamaji, tunaambia joto la uchaguzi limezidi kupamba, ambapo baadhi ya barabara jijini Dar es Salaam zimeonekana zikiwa zimepambwa kwa bendera za vyama vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi huo. Hali hiyo, kumbuka, imejitokeza zikiwa zimebaki takriban siku 9 tu kabla ya wananchi kufanya maamuzi kwa njia ya kupiga kura kuchagua rais, wabunge na madiwani, ambapo Tanzania visiwani watafanya uchaguzi wa rais wa Zanzibar, wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi na masheha. Hamis Suleiman basi alifanya utafiti huo na huu ndio majibu yake.
Karibu barabara kuu zote zikiwemo za Morogoro, Ali Hassan Mwinyi, Bagamoyo na Kilwa pamoja na mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake, vijana wameonekana kuhamasika kwa kuweka bendera za vyama vyao kwenye nguzo za taa barabarani, kwenye miti, vijiwe na maskani zao. Aidha, mashabiki na wapenzi wa vyama hivyo ambao ni madereva wa mabasi ya daladala, bajaji na bodaboda pamoja na baiskeli, nao wameonyeshwa kuguswa na msisimko wa ushindani wa vyama vyao na kuweka hadharani hisia zao kwa kupachika bendera katika vyombo vyao vya usafiri.
Vijana tumeamka, tumeona. Vijana tumeamka na tumeona na tupo kwenye hali ya mapambano kama unavyotuona hapa sisi tunavyoweka bendera katika shina letu au tawi letu la NATO.
Kwamba ni people's power, people's power. Hao ndio ni watu ambao wanaotegemewa ndani ya Tanzania yetu sisi. Ina maana kwamba ndio tunamtegemea kwamba aje atufanyie mabadiliko, na ndio haya ambayo tunayohitaji. Si mabadiliko ambayo unayofahamu wewe, mabadiliko kwanza ya nchi mpaka mabadiliko ya mavazi na kila kitu. Na maana kwamba sisi tumemkubali Lowassa na kukubali chama chetu cha Ukawa ambao ni sisi wote tunaungana naye na kufurahi na kuipenda zaidi.
Hali ya sasa hivi ni nzuri kusema kweli, inapendeza na inatia shamla shamla, ila kwa mimi ninavyoona hizi ni mbwembwe tu. Uchaguzi tusubirie tarehe 25 ndio kinaeleweka kila kitu.
Kwa upande wa Manzese sisi tushaamua mabadiliko ndio fulu kujiachia hapa, kuanzia Wachaga, kuanzia Wazaramo, wote tushajipanga kwa Ukawa. Ukawa ndio kila kitu hapa mjini sasa hivi. Mabadiliko ni lazima kwa namna yoyote ile. Hakuna namna ya kuacha kufanya mabadiliko kwa muda huu.
Mmoja wa wafanyabiashara eneo la Ubungo amesema hamasa iliyojitokeza katika uchaguzi wa mwaka huu umechagizwa na vijana kuhamasika na wagombea urais akiwemo Dr. John Magufuli wa CCM, Edward Lowassa wa CHADEMA anayeungwa mkono na vyama vya CUF, NCCR Mageuzi na NLD.
Haya bwana, hapa shamla shamla ni kwamba kila mtu anaahidiwa mabadiliko. Ukiangalia CCM nao wanadai mabadiliko, Ukawa wanadai mabadiliko, au sio? Kwa hiyo naona ndio imehamasisha vijana wengi, ndio kama hivi wamepata mwamko kama huo. Wenyewe wanaelewana kwa sababu ukiangalia hali halisi ni kwamba kila mtu anavutia upande wake, kila mtu anavutia upande wake, lakini katika shughuli za kijamii zinaenda sawa, hakuna tatizo lolote.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.